Mahuthi katika nchi ya Yemen, Mashia wa Kihuthi, baada ya mapinduzi yaliyopelekea kupinduliwa Ali Abdullah Saleh, ghafara Allahu lahu. Baada ya kupinduliwa Ali Abdullah Saleh, nchi ya Yemen ikawa imeingia katika fujo kwa kipindi kirefu. Mahuthi wakaitumia fursa ile kwa sababu ya silaha walizokuwa nazo na misaada walioipata kutoka kwa mashia wenzao sehemu mbalimbali, wakaiteka Yemen yote, wakawaua ahli sunna kwa kiwango cha juu kabisa, bila ya huruma wala kuchunga udugu na ujamaa, kwa sababu wao la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Wakaingia wakafanya ufisadi, wakashika mpaka janubu, kusini, na hali ya kuwa inafahamika kwamba takriban kusini yote ya Yemen ni ahlu sunna, na kaskazini wako ahlu sunna na mashia zaidia, na wale ni mashia rafidhia ithna asharia mahuthi, ambao ni watu wachache, lakini kwa sababu ya silaha walizokuwa nazo waliwaua ahlu sunna. Ulimwengu mzima kimya, na tuliwahi kuzungumza hili jambo. Hakuna Umoja wa Mataifa, hakuna duwalu islamia wala duwalu arabia wala majlisu taawun wala fulani wala nchi za Afrika wala nani aliyezungumza kuhusiana na uovu waliokuwa wakiufanya mashia dhidi ya watu wa Yemen. Baadhi ya nchi za ahli sunna zilipolitazama suala hili wakaona hapana, hii ni hatari kwa Yemen na ni hatari kwetu sisi. Wakaunga nguvu, wakawapiga mahuthi, mashia ithna asharia, mahuthi, wakawapiga kikweli kweli, wakaichukua Yemen yote, yani sehemu yote ya kusini ikakombolewa na sehemu kubwa katika upande wa kaskazini. Mahuthi wakabaki katika kuhufu na mapango na baadhi ya mitaa. Kitendo hiki kutokana na uovu wa watu kutawanya habari ikawa kimegeuka sasa. Wasaudia badala ya kwenda kumpiga Myahudi, sasa wawapiga Waislamu wenzao wa Yemen. Angalia Saudia anavyomwaga mabomu Yemen. Sitaki kulizungumzia tukio hili, lakini mfano wake ni kama vile wewe, mtu amekuja kuichoma nyumba yako, nyumba ya ungua moto, wewe uko ndani, milango imefungwa, madirisha yamefungwa, watoto wako ndani, na wewe pengine uko ndani au haupo, lakini kwateketea. Aja jirani yako, ndugu yako, avunja mlango, aingia ndani ili akuokoe, wasema angalia yule amekuja kuvunja nyumba yangu. Ndio mfano wake. Yani utakuwa wewe una kiwango cha uchizi cha kiwango namna hiyo, yani ndio mfano wake. Ukamsahau yule aliyekuchomea nyumba yako. Sasa mahuthi wanachokifanya kutokana na silaha walizokuwa nazo ambazo zafahamika zatoka nchi gani, wanaelekeza makombora yao moja kwa moja, wakati mwingine kwa makusudi wanaelekeza Makka. Sio siasa wala sio mambo ya uongo na propaganda, wanafanya, wanaelekeza Makka moja kwa moja, kwa sababu Makka imetawaliwa na nawasib ahlu sunna, manawasib, maadui wa ahli albayt, lazima tuitakase, tuikomboe. Kwa hiyo Makka yashambuliwa, Waislamu hawaandamani. Hatuambii kwamba waandamani, lakini uone ule uongo wa watu namna ulivyo katika kutetea mukaddasati za Waislamu. Makka yashambuliwa na makombora yanaelekezwa na yanaonekana kwamba haya yametoka nchi gani. Hakuna shekhe wala ustadhi wala jumuiya wala nani wanaotoa kauli juu ya uovu unaofanywa na Mashia Ithna Asharia wa Kiyemen kwa kuishambulia Makka. Aina tadhhabun? Sasa mnaelekea wapi? Kwa hiyo hili ndio hii hali ndivyo ilivyo. Ni lazima Waislamu wavilani vitendo hivi, wasiwakubali. Watu wasikubali hizi njama chafu za Mashia Ithna Asharia dhidi ya Uislamu.